Katika taarifa kwa vyombo vya habari, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemwambia mkuu wa polisi Douglas Kanja amrudishie ulinzi wake mara moja, akisema maisha yake yamo hatarini. Gachagua amemshutumu Kanja kwa kumwondolea ulinzi wake, akidai kwamba hii ni njama ya kumtia uoga, kama anavyoarifu Edward Nyamu.
Je, ni nani anapanga njama ya kuwaua viongozi wanaopinga serikali? Hilo ndilo swali linalosalia vinywani vya Wakenya kufuatia kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya viongozi walio nje ya serikali. Wa hivi karibuni akiwa ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amejitokeza kupitia taarifa na kueleza kuwa maisha yake yako hatarini kufuatia kuondolewa kwa walinzi wake. Katika ripoti hiyo, Gachagua amemhusisha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kama aliyeamurisha kuondolewa kwa walinzi wake. Gachagua ameendeleza kwa kumtaka Kanja kumregeshea usalama wake, huku akidai kuwa kutotumwa kwa maafisa wa polisi katika hafla zake pia kunahatarisha usalama wake na wandani wake. Kuhusiana na mashambulizi ambayo amekuwa akipokea hasa katika hafla alizoandaa, Gachagua amemhusisha Inspekta Jenerali kwa kukosa kuzifahamisha idara za usalama kuhusiana na hafla hizo. Gachagua sasa amemnyoshea kidole cha lawama Rais William Ruto, akibaini kuwa kunyamaza kwake ni ushahidi tosha kuwa yeye ndiye anayepanga njama hizo. Vilevile, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amedai kuwa kuna njama ya kumnyamazisha kwani amekuwa mkosoaji sugu wa serikali tawala.
Pia lazima tujue kwamba yale mambo ambayo yanamkandamiza mwananchi, isipopata opportunity ya kuventilate, ya kujiexpress, ya kuyasema, lazima tafuta njia ya kutoka, na mara nyingi hiyo njia ambayo ya kutoka hutaimanage. Mimi kama nilikuwa serikali, hata ule mchezo mimi kama waziri kwa mfano, ama director of education, angekuwa pale na participate tuna asikize fun, asikize vile watoto wanaongea, vile wanapatia feedback. We are creating mountains out of molehills. Serikali haitakani kuwa insecure. Kama tunakuwa insecure, kiwango cha kuogopa watoto wetu wenyewe, kiwango cha kuogopa wale watu ambao walisema hawana uwezo wote wakawafukuza kwa serikali, sasa hao ndio wanatia serikali. The government is not supposed to be so easy to scare vile serikali ambayo inafanya. Maana serikali ikaanza kuwa easy to scare, wataanza kutumia tactics ambayo sio nzuri za kuintimidate watu, za kufinya watu. Na mimi naona hii serikali hapo ndio inaelekea.
Kulingana na Natembeya, amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa baadhi ya wandani wa rais kwani anatofautiana na ajenda zao. Madai haya yanafuatia yale ya mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba ambaye vilevile alijitokeza hapo awali na kudai kuwa anapokea vitisho kwa madai kuwa alihusika na kuzomewa kwa Rais William Ruto wakati alipozuru eneo la Mlima Kenya. Swali sasa linabakia kuwa ni nani anapanga njama hizi, na je, siasa hizi za ubabe zitaathiri vipi uchaguzi wa mwaka 2027? Edward Nyamo, Runinga ya KU.